Bila shaka basi umewadia wakati tupate kuangalia katika zile Pitapita za kwangu mambo yako vipi napomalizia awamu hii, alafu awamu ijayo tutakuwa naingia kwenye mazungumzo bayana kwenye kipindi chetu cha leo. Na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu basi niweze kuanzia katika eneo la kule Changina Sotik, kule Changina Sotik, ambapo mhubiri mmoja wa hapa alimduwaza mkazi wa eneo hili kwa kumshauri amkabidhi mbuzi mmoja ili afanye miujiza. You know, acha tu. Unajua ni mambo mengine ya kushangaza yaliyofanyika katika eneo hili la kule Sotik. Yaani pastor anakuja na hana aibu, anasema nipe mbuzi ndio nikufanyie miujiza uone. Hii ilikuwa ni maubao tu ama ako genuine? Yaani lazima apewe mbuzi ndio afanye miujiza? Okay, yalifanyika kule Sotik. Wacha niachane na Sotik. Nikatoka nikavuka milima na mabonde, nikafika eneo la kule Bwake ama Wake kule Kiminini, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa mjini ambaye basi alikuwa akiheshimiwa na wenzake sana. Alishangaza alipoamka, mkana mkewe hadharani ili asikasirishe mpango wa kando. You know, wewe watu wanajua umeoa na kadhalika. Kwa hivyo wakati mmoja unapopatikana red handed una mpango wa kando anakosea, ni vizuri tu waaminifu. Lakini alipopatikana red handed akasema huyu ndio mke wangu, si huyu. Anakataa mke wake juu anataka kumfurahisha mpango wa kando. Haya, na mpango wa kando hajakuja kuwa mke, yule amekuja kula pesa yako. Haya, utajua hujui, ni gharama. Kwa hivyo unapokana huyu ambaye anakupenda na unakubali yule ambaye anapenda pesa yako, utajua hujui. Anyway, alifanyika wapi? Eneo la kule Kiminini. Nimalizie katika eneo la Mukusu kule Masinga, ambapo basi inasemekana kwamba jamaa mmoja wa hapa alisutwa na mkewe kwa kuwa mzembe na kumtegemea babake. Yaani wewe umekaa mpaka umefika mahali umeoa na bado sasa unamtegemea tu babako. Yaani ili mkule kwa nyumba upate pesa kwa baba, ili mfanye nini, mnunue kiti kwa nyumba ni pesa kwa baba. Wewe utagrow lini? Mpaka uko na mke, mtoto na bado unategemea tu baba. Mpaka school fees atakulipia ya watoto. Hai, na mahari je? Tabia gani hiyo? Mpaka ikabidi mke wake akampigia kelele. Nafikiri huyu mke anampa dole. Sometimes kuna wanaume wanahitaji kuamshwa. Hiyo ni tabia mbaya. Anyway, ni katika zile Pitapita za kwangu. Kama wewe ni mmoja wao, ai, asi hapana. Make sure umesubscribe kwenye channel hii Victor Mandala pale kwenye YouTube. Tafuta tu Victor Mandala, Victor Mandala Pitapita za kwangu, alafu chini ya video mojawapo kuna neno subscribe, click, alafu kando yake kuna ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, na kando yake kuna notification bell. Click tu utakuwa notified tunapoweka kwenye YouTube. Kwa hivyo God bless you tunapozidi pamoja, na kama una hiyo tabia bana, achana nayo. Haya.